Alisema serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kila mwananchi amelindwa kipindi hiki cha siasa na siku za usoni, huku akiwaonya vijana dhidi ya kuwafuata wanasiasa pasipo kujua malengo. Aliwasihi vijana waruhusu kila mwanasiasa kufanya siasa zake bila tatizo lolote, akiwataka vijana kuwa katika mstari wa mbele kueneza jumbe za amani na kuepuka rabsha za aina yoyote.
With the purpose of engaging stakeholders in the preparation of the coming general elections. We are encouraging our youths to be lawful. We have seen in the past the few who have participated, the law catching up with them even after the elections have been held.
Naibu huyo wa kamishna aliwataka washikadau katika sekta mbalimbali kuhakikisha wanahubiri amani katika maeneo yao. Ameitaka Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iandae uchaguzi huru ili kuepusha mizozo yoyote.
We held a peace conference for the sub-county with the purpose of engaging stakeholders in the preparation of the coming general elections.
Aliwataka wagombeaji wote kutoa ilani ya siku 14 ya kuandaa mikutano yao na kuzingatia muda uliowekwa kwa kampeni.
But basically we also want to encourage them to participate in government programs. We are aware Kazi Mtaani is coming very soon. We will be encouraging them to participate in the same.
Benson Choyo, Undugu TV.